Mambo.
Poa
Nikusaidie? Oh, basi. Naomba nikusaidie.
Mm-mm. Mwanamke siku zote ndio inatakiwa afanye usafi.
Naomba nikusaidie.
Sio mwanaume. Utanisaidia kesho. Na nyumbani?
Ni hata hapo.
Ah, hapana. Alafu mbona leo umepoa?
Ah, na yaani kichwa tu kinauma.
Umeenda kupima? Tatizo gani? Au umetumia dawa?
Tunaweza tukakaa kidogo. Sasa si ningekusaidia kumaliza.
Mm-mm. Twende tukakae nitamalizia baadaye. Alafu mimi sipendi kukuona uwe hivyo ujue.
Yaani uko ndani?
Yupo baba. Yupo na Patrick. Alafu unajua mimi sipendi uwe hivyo.
Unaweza kunisamehe?
Kwani kitu gani umenifanyia? Yaani kwanza tu kabla hujaomba msamaha, hata kama umenifanyia kosa na kusamehe.
Unanipenda?
Kuliko unavyofikiria wewe. Yaani ujue mpaka nimekubali kuolewa na wewe. Kwamba hayupo mwanaume mwingine ninayempenda zaidi yako.
Nakuomba tafadhali, naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Jacob, unajua mimi sijui kitu gani nakitaka wewe. Kitu gani umefanya? Jacob, mimi kama umenisaliti siwezi kukusamehe. Zimebaki siku mbili tu za ndoa yangu mimi na wewe.
Yaani afadhali ningekuwa kukusaliti.
Niambie basi una tatizo gani? Jacob, hebu acha basi. Unajua baba atatoka sasa hivi. Jacob, una nini?
Yaani sijui nianzie wapi.
Jacob, utaniliza na mimi basi. Niambie ukweli. Nini? Jacob. Jacob. Jacob, labda sijaelewa, labda sijui kusoma. Jacob, nini?
Naomba nisamehe.
Jacob, una ukimwi?
Naomba nisamehe.
Jacob, niache, niache. Jacob, naomba niache bwana, niache. Jacob,
Hebu nisikilize basi. Nisikilize basi.
Jacob, naomba
Naomba nisikilize basi.
niache, naomba niache. Jacob, umeniua, niache.
Naomba nisikilize basi.
Jacob, naomba uondoke, Jacob.
Nisikilize.
Jacob, naomba uondoke.
Tafadhali nisikilize basi.
Uende kwenu nini?
Nisikilize basi.
Nenda kwenu Jacob.
Nisikilize basi.
Jacob, naomba utoke, sikujua kwamba ni malaya.
Tafadhali naomba nisikilize dakika mbili.
Kumbe ni malaya, ni msaliti tunaona. Jacob, naomba uende kwenu.
Naomba nisikilize basi.
Umeniharibia maisha yangu mimi, umeniharibia.
Basi nisikilize.
Umeniharibia maisha yangu mimi.
Naomba
Naomba utoke. Nini? Mbona ng'ang'ania?
naomba dakika mbili basi.
Sikutaki tena, sikutaki. Sitaki, umeniua Jacob.
Sikiliza basi.
Unataka nini moyo wangu na utaki?
Kumbuka wewe ni mke wangu, sawa?
Jacob, naomba uondoke. Sikutaki.
Dakika mbili tu. Eh?
Kuna nini?
Amna baba, ni mambo madogo.
Hamna nini, naomba niachie.
Mama madogo gani?
Mambo madogo tu.
Yepi?
Najua si vijana baba. Vijana si unajua tulivyo.
Kuna nini?
Mambo madogo tu.
Baba Jacob kaniua, kumbe ana ukimwi.
Ame?
Ameniua Jacob baba.
Kuna mambo madogo tu baba.
Jacob, hebu njoo.
Baba.
Unaniulia mtoto wangu kwa malaya wako?
Baba, sio hivyo. Baba.
Eh?
Baba sio hivyo. Baba.
Nakwambia kwa malaya wako unaniulia mtoto wangu.
Baba. Baba.
Wewe unataka kuniulia mtoto wangu?
Baba.
Wewe.
Si.
Wewe unaniulia mtoto wangu?
Baba.
Eh?
Baba, baba nisamehe baba.
Wewe.
Baba nisamehe.
Wewe.
Baba nisamehe.
Eh?
Baba nisamehe.
Wewe.
Baba, baba. Baba nisamehe baba.
Eh?
Baba.
Nakuuliza. Wewe unataka kuniulia mtoto wangu?
Baba.
Eh?
Baba, baba. Baba panga hili baba.
Wewe.
Baba hili panga.
Achia. Wewe.
Baba, baba nakuomba baba. Baba, aya.
Kombe. Achia bwana.
Yo, yo. Baba, baba, baba nakuomba.
Eh? Wewe unamwambukiza mwanangu ukimwi.
Baba, no, baba.
Unamwambukiza mwanangu ukimwi.
Nakuomba, naomba nisamehe baba.
Umalaya wako.
Baba utani baba.
Wewe.
Ah, mzee, mwache. Afanya nini mzee? Mwache, mwache tamuua. Mwache.
Baba.
Ah, mzee.
Baba, baba naomba nisamehe baba.
Niachie. Niachie.
Anafanyaje mzee, mwache.
Niachie. Wewe unajua alichokifanya huyu?
Baba naomba nisamehe.
Unajua amemwambukiza dada yako ukimwi.
Mwache. Eh?
Kama ambukiza dada yako ukimwi.
Kumbe swala hilo, mbona swala dogo?
Baba naomba nisamehe baba.
Hilo swala dogo.
Baba utajua baba.
Ah ah.
Utajua baba.
Dogo namna gani?
Ukimwi mbona swala dogo?
Jambo dogo.
Ndio, ukimwi mzee, ukimwi jambo dogo, tukae
Wewe, ngoja. Eh?
Kwa hiyo
Ukimwi jambo dogo.
tuyaongee.
ina maana wewe ndio uliyemtuma huyu, wewe
Eh?
Nitakupasua, unanijua,
uliyemtuma na uliyemtuma
Ukimwi jambo dogo.
nitakupasua.
Ukimwi jambo dogo.
huyu.
Nitakupasua, unanijua. Mzee.
Baba, baba.
Ukimwi jambo dogo sana.
Eh?
Tukae tuyaongee.
Wewe huwezi kusema ukimwi jambo dogo. Huwezi kusema mtu anaulia mtoto wangu.
Jambo dogo.
Eh?
Baba, naomba nisamehe
Mbona yupo amekufa? Si
Baba huyu na
baba.
yupo, mbona mzima?
huyu wapo sawa.
Eh?
Baba naomba nisamehe baba.
Ukimwi jambo dogo.
Mzee, tukae tuwazungumze.
Eh?
Naomba nisamehe baba.
Tuwazungumze mzee. Ukimwi ni jambo dogo sana.
Ukimwi jambo dogo.
Wangapi wana ukimwi wapo hadi leo?
Jambo dogo.
Siku hizi kuna madawa yampatikana. Kwa hiyo tukae tuwazungumze tu haya. Kijana njoo tuwazungumze.
Au madawa kutibu ukimwi.
Yapo.
Ya kutibu ukimwi.
Ya kuzuia, ya kuongeza siku.
Yanatibu ukimwi. Kwa hiyo anakuwa akufa ila anaongeza siku.
Lakini si anakuwepo
Eh? Anakuwa akufa ila anaongeza siku.
Ndio mzee. Jambo la kawaida sana mzee.
Baba.
Kwani mzee sio kosa sio la huyu peke yake, hata dada naye anakosa.
Alilazimisha mimi huyu baba.
Ulazimishi wewe mtoto.
Baba, baba, baba utaniua baba.
Ulikuwa mwenyewe.
Baba naomba nisamehe baba.
Tuyazungumze tu mzee. Mbona jambo dogo sana.
Nini?
Kaka njoo basi tuzungumze.
Mzee naomba.
Usio na wasiwasi, sogea. Wewe acha kulia tuzungumze bana.
Kwa sababu sio yeye aliyokukuta.
Ilikuwaje?
Niombe kwanza mnisamehe.
Toa maelezo msamaha baadaye. Kuna nini hapa?
Nimeenda hospitalini, kichwa kilikuwa kinanisumbua. Sasa nikawa nimepima,
Acha kulia bado tumsikilize.
wakawa wamenishauri nipime na ukimwi. Sasa ndio wakawa wameniambia kuwa naumwa ukimwi. Kwa hiyo ndio wakawa wamenishauri nimlete na mwenzangu.
Mzee, kumbe swala lenyewe ndio hili. Mbona swala dogo tu? Hapa cha umuhimu sister akapime, basi mwenye ukimwi ni yule, sio sister. Mpaka apime ndio tutaelewa hilo.
Hebu niambie, na ikionekana mwanangu ana ukimwi,
Sasa hapo watafuata ushauri wa daktari. Kama wanapendana wataishi pamoja, kwa sababu hata mkiwa na ukimwi mnaweza mkazaa mtoto asiwe na ukimwi na mkaishi pamoja, maisha yanaendelea. Kwanza kuna dawa za kuongeza siku.
wewe una mpango gani na binti yangu?
Tulikuwa tumeshapanga mengi kwa ajili ya kufanya harusi. Kwa hiyo mimi sijamtupa na siwezi kumkimbia.
Simuona sister anakupenda wewe kaka.
Atakuwa ameniua mimi huyu.
Sasa huwezi kaongea mambo mdomoni.
Afu wewe sikiza.
Baba, baba, nakuomba.
Unamuoa huyu. Akigundulika na virusi na ukimwi, unamuoa huyu. Naelewa vizuri?
Amekubali mzee, mbona amekubali?
Nitamuoa,
Naelewa vizuri?
Kwani
nitamuoa ndio.
Eh?
amekataa?
Ndio.
Ikigundulika na matatizo huyu,
Amekubali.
Ndio.
unaoa.
Ndio.
Naelewa vizuri?
Ndio.
Ndio mzee amekubali.
Mnaelewa vizuri?
Ndio.
Mbona tumemsikia hapa?
Eh?
Ndio.
Haya wewe. Haya. Ah, tokeni nendeni. Hospitalini sasa hivi.
Mzee.
Sitaki kusikia nani.